Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe. Azam TV, burudani kwa wote. Sijui kama unakumbuka kwenye analysis iliyopita nilikwambia kwamba Mati dhumuni la kujiua lipo akilini, na nikakupatia mfano wa wali na kuku wa kienyeji, utamu wake ni tofauti kabisa na wali wa kuku wa kisasa. Sasa ni raundi ya pili, Mati amechoma ndani akiwa na stress nzito, nafsi inahangaika. Je, itampata wapi Manyanya na ni lini hasa atakuja? But concept yetu ipo hapa. Mati kaingia chumbani kujiua tena au kaingia kulala? Well, ubongo utanoreka hapo mbele. Then concept yetu ya pili, Mr. Michepuko na Madam Michepuko wamekuwa washauri wa ndoa ya jirani, ila Mr. Michepuko ameonekana kutaka mawasiliano ya upande wa pili wa mke wa jirani, yani shemeji. Sasa kama kaomba namba na mke wake kampokonya simu, je, itakuwa chachu ya Mr. Michepuko kukosa kumtafuna shemeji? Then concept yetu ya tatu na ya mwisho, hakika nimeamini watumishi wa Mungu baadhi hutumia dini na neno la Mungu kwa ulimi wa mbele na kuficha maovu yao. Kwani Amani anaogopa nini kumwambia Chapombe kwamba mke wako si mmeshaachana naye, mimi nimemoa rasmi? Au kaogopa mkwara wa Chapombe? But kuna mwana Kibox Media mmoja alisema itafaa kama Mati na Chapombe kwa kuwa wote wapo kwenye dimbwi zito la matatizo au la mawazo, wakutane wapendane halafu waoane, yani watulizane, kila mmoja awe free, wapendane kisha tupate ndoa. Je, nyie mnaona hili lipo poa ama halipo poa? Then back to the concept. Kwa nini Amani kaamua kumficha Chapombe? Amewaza nini Amani? Kuna jambo la siri nitakujuza hapo mbele. Huku kwa Vai na Manyanya naona mahaba yaliyopo hapa. Kama mpenzi wako au mme wako hako petipeti kama Manyanya, basi unaweza kuwa umeolewa ama una deti na kamsukule. Anyway, kabla tuingie kwa deep analysis, naomba nikujuze dhumuni la sauti yangu. Hii ni Kibox Media na Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series hii. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali Timothy, nipo hapa, nitakunoa ubongo mpaka kieleweke. Na sasa twende kazi. Kwa namna Mati amekuwa na mawazo mazito huko chumbani alikoenda na kufunga mlango, kuna mambo kadhaa huenda ameenda kuyafanya. Moja, anaweza kuwa ameenda kulia mpaka kusugua miguu chini ya ardhi akimkumbuka Manyanya, na baadaye kufungua mlango mama na nduguze kuingia ndani kumuuliza kunani na kumfariji. Pili, Huenda ameingia ndani ama chumbani kwake na kufunga mlango kwa mlengo wa kufanya jaribio la kujiua kwa mara ya pili, na likawezekana kwa kuwa mlango ameufunga na hakuna mtu anayeweza kuingia. Labda kama kafunga na funguo nyingine zipo sebuleni, wanaweza kuingia ndani. Tatu, labda ameenda ndani kulala apunguze mawazo, maana karata ambazo alikuwa amerudi kwa mikono ili acheze zilikuwa kama zinamtia ugumu kwa ubongo, yani kwa kifupi ubongo ulikuwa unaumia na mawazo alionayo. Then tukija kwa upande wa Chapombe, ukimtazama kwa mara ya mwisho unamwona Chapombe akiwa na asili ya ukali na hataki mazoea. Yani licha kuwa anapiga pombe, lakini kuna namna akili zake zipo sawa, hivyo hapendi mazoea sana. Sasa hii inaweza kuwa chachu ya Amani kuwaza kuwa huenda Cindy zile talaka alizokuja nazo ni talaka bandia, hivyo anaweza kumwamuru arudi kwa mume wake ili akampatie furaha na amani ambayo ameikosa. Ama kukatokea majibizano kadhaa na kila mmoja akawa mbogo kwa mwenzake. Na katika hili nikapata wazo, huenda Amani ana mpenzi mwingine. Nina mashaka na ile simu ya usiku ambayo ilipigwa eti kuna huduma inabidi akaifanye. Hapo lazima kukaa chonjo, kuna namna haipo sawa. Cindy atakuja kujuta hapo mbele mpaka apate red eyes, hasa aambiwe nina mpenzi mwingine na ana mimba yangu. Patamu hapo. Huku kwa Mr. Michepuko hali sio shwari kabisa. Nilikuwa najiuliza namna wanaweza mshauri shemeji au mke wa jirani, ingali wao ndoa yao amani ipo machoni tu, ila laiti jirani angejua mambo ni mazito, na huenda wakaoneshwa taswira ya ndoa yao kupitia huyu mwanaume Michepuko, kwa sababu hakosi kudanga. Imagine akamchepuka huyu shemeji, taarifa haziwezi zagaa huko kwingine, na hapo taswira ya ndoa yao inakufa mara moja. So far Manyanya na Vai hakuna la kusema, tuache viive kwa kule then wakalale kukuche tu, si ndivyo? Anyway, yafuatayo ni yale ambayo nimeyapenda na ambayo sijayapenda. Moja, kitendo cha Mati kuchukua uamuzi mgumu wa kujifungia chumbani kunanipatia ishara mbaya, huku timu Vai wakishangilia ushindi ili Mati akufe. Dhambi jamani. Ona, akiwa hospitali Mati anateseka sana, jina la Manyanya halimtoki. Hapo kichwani huenda kuna wadudu wanazunguka wakimtafuta Manyanya na hakuna kitu ambacho kinaeleweka. Hata akipewa pipi anaona sura ya Manyanya ipo kwenye pipi, hivyo hawezi kumtafuna. Pili, huba zito kati ya Manyanya na Vai haina mfano wa kusema hujapenda. Ukisema sijapenda basi una kishingo upande. Kama una wivu, ambia bibi wako akupikie kama Manyanya mkalale. Tatu, Amani na majibu yake ya kujiona mwana wa Mungu. Hakika siku aking'aa kwa anga la Mungu ataona gesi nzito na magogo ya moto yanamngoja, cha mtema kuni atakipata. Nadhani pale mwanzo nimewajuza kitu hifadhi akilini. Vijana kama Amani wanapaswa kuchunguzwa kwa kina. Hawa ndio wale watuma hela kwenye namba hii, mwisho wa siku kinakuramba. Finally, kwa akili ya haraka haraka, unadhani Mati kaingia chumbani na kujifungia mlango kwa mlengo upi? Je, ni kujiua au kulia ili alale viishe? Niambie umependa nini kwa analysis ya leo na umejifunza nini hasa. Itakuwa beta zaidi kama kuondoa aibu na kuandika comments yako ili walau wengine wajifunze milele daima. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha pasa Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata, haisomeki, haieleweki wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo kama ipo kama kamzimu hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao. Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, Filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, Play Store au Apple Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote.